Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, amini usiamini, wanasema bodaboda ina tiketi, eh? Of course, all right received. Instagram, Twitter, Snapchat imekuwa ni mitandao mikubwa sana ya superstars kutoka Bongo Tanzania na hata nje ya Tanzania kuweza kudriz comment zao kuhusiana pengine na mahusiano au maisha yao ya kawaida. And guessing what, habari nyingine kutoka WCB siku ya Jumatano usiku, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Tiffah, Mama Prince Nillan, chombo cha Diamond Platnumz hiki, kwa sababu tunaishi kwenye mitandao ya kijamii, tunaishi kwenye ile theme ya mitandao ya kijamii. Baada ya lile songo mbingo la misa kuisha kuhema na sio Sepetu, kama unakumbuka alikuwa likimhusisha Diamond Platnumz. Of course nafikiri hili ni tusi linaweza likawa kwa Zari, kwa baba watoto wake wawili, baada ya kusikia za kunyapia nyapia zile kuwa Baba Tiffah, kwa maana Diamond Platnumz anatoka na Tunda, kama yule video vixen ambaye anatumia mashuka na mataulo ya familia hiyo pale Madare, wanasema ile State House ya WCB. Sasa Zari ameandika kwa mshangao mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ati mama yangu sio State House tena, akimaanisha kuwa makazi ya familia hiyo of course walioyabatiza kuwa ni ikulu yao imeshuka hadhi na kuwa nini sasa, kama kijumba of course cha Shilawadu tuseme hivyo, au sio? Au kidanguro au kigesti. Of course anasema shenzi kabisa, mambo ya showtime 3000, akaweka kimoji fulani hivi cha kuchekelea Zari. Na Zari of course hakuishia hapo, akaandika tena ati Madare State Lodge au Madare Guest House. Kuna mtu alikuwa anauliza akipanda bajaji ashukie wapi? Na hii inakuja mara baada ya siku chache kupita. Kama unakumbuka, kuna baadhi ya picha ambazo zilivudishwa kupitia official Instagram ya Mange Kimambi. Kama unakumbuka kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz pamoja na Tunda, lakini Mondi ukipita kwenye Instagram yake ameandika IT Diamond Mandale kang'ung'aniwa, msialafu akaweka kiemoji fulani hivi kama mtu anadengua fulani hivi kupitia official Instagram yake ya Diamond Platnumz. Of course, hizi ni movie kubwa ambazo zimekuwa zikiendelea. Alitoka Wema Sepetu, akaja Hamisa Mobetto, right now tunamzungumzia Tunda ambaye ni video vixen akihusishwa pia kutoka na Mondi. And Rebel now tunapiga story na wewe. Mondi ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukipita kwenye Instagram ameandika Rwanda weekend hii nitakuwa mjini Kigali kwa mapumziko mafupi, tafadhali watagi marafiki wako wote wa Kigali, of course waweze kumuonyesha mji pale nchini Kigali. Unaona comments za kutosha, likes za kutosha kupitia Instagram ya mwanetu Diamond Platnumz. Ambacho tutakuwa tukifanya si ni kuendelea kusikilizia tuone ile picha litafikia wapi, kwa sababu inaonekana kama Mondi yuko unfolds kupitia Instagram ya Zari au ni ajeniaje. Hizi ni scenario ambazo zinaendelea kutokea. Nafikiri kuna kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatokea kikimhusisha Diamond Platnumz, Weather na Tunda ambaye ni video vixen akihusisha kutoka na Mondi Rebel Now. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Natumia Musa Nkoningo, yani MUSSA NKONIGO, Nkoningo, haina A wala Z. Ciao.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.